Kutupiliwa mbali kwa kesi za ufisadi katika sakata ya NYS2 kumeanza kuzua mjadala mkali kuhusiana na uwajibikaji wa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma. Wiki hii afisi ya Noordin Haji ilitangaza kutupilia mbali kwa kesi zinazowakabili washukiwa 11 mwaka 2019, ukitarajiwa kuzua kivumbi kikali katika kesi zilizoko mahakamani. Kauli ya Haji kuwa alikuwa na ushahidi wa kutosha kuendesha kesi hizi sasa inatiwa kwenye mizani. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa ana taarifa zaidi.
Matukio katika idara ya serikali ya NYS yamekuwa mazito katika miaka ya hivi karibuni, na ulipozuka mkumbo wa pili wa kesi hii, kukawa na matumaini kuwa hatimaye majibu yangeanza kuonekana walipofikishwa mahakamani washukiwa zaidi ya 30. Kimbunga kikazuka Jumatatu hii pale Haji alipotoa taarifa kuwa ushahidi haukuwepo kuwashtaki washukiwa hao 11. Baadhi ya wadadisi wanahusisha siasa katika mkondo huu.
Political patronage is still playing a big part in bringing down the work of the DPP and the DCI. Like now the cases we have seen, the DCI had taken them to the courts with a lot of passion. In fact, he was daring people to come and try if he has no evidence. All of a sudden, we are told that he has realized that the evidence is not enough. From where I sit, I can see a problem.
Kwa mujibu wa sheria hiyo iliyowaachilia, ikiwa Haji atakuwa na sababu za kuwahusisha washukiwa hao upya na mashtaka ya ubadhirifu huu, basi huenda wakakamatwa kwa mara nyingine. Washukiwa walioachiliwa wanajumuisha Sami Michuki, Rogers Nzioka, Simon Kanyi, Stephen Riongo Moshai, Josephat Njoroge, Lucas Otieno, Timothy Kiplagat, Jackson Juma, Humphrey Odhiambo na Bernard Masika.
Two institutions will not be able to fight this corruption alone. And maybe we are expecting too much of two institutions when the reality is that this is a Kenya-wide problem.
Haya yakijiri, hata hivyo, aliyekuwa katibu katika wizara ya vijana Lilian Omollo, aliyekuwa mkurugenzi wa NYS Richard Ndubai na wengineo wameshtakiwa upya kwa madai ya wizi wa fedha za umma. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amenukuliwa mara nyingi akikashifu mchango wa mahakama katika vita dhidi ya ufisadi. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.